Kuwa serikali imethibitisha kuwa aina ya virusi vya korona ambavyo vinatikisa India vimepatikana humu nchini. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya, virusi hivyo
Za ndege kutoka na kuelekea India, na inaelekea hatua hiyo haikuzuia aina ya virusi vya korona vinavyohangaisha wakazi India kuingia nchini.
Having done those tests, we found around 18 or so that turned out to be positive with the antigen test.
We have gone ahead together with the Kisumu County Health Team to do contact tracing.
Sampuli za waliopatikana navyo zimepelekwa kwa maabara ya Kilifi Wellcome Trust kwa uchunguzi zaidi.
You cannot be able to put barriers to prevent a virus from accessing your territory.
Wizara ya Afya inasema imeimarisha uchunguzi wake katika viingilio vyote vya humu nchini ili kudhibiti korona, haswa ikizingatiwa kuwa virusi hivyo vinajibadili umbo na muundo kwa kasi, huku dalili zake zikibadilika kila uchao.
We did sequencing from KEMRI Kilifi of a total of 1,277 samples from March last year to 8th of April this year. And we got 31% variants of interest, and of this 31%, 71%.
Ikizidi kusubiriwa nchini.
Our timeline still stand at the end of May. Instead of getting your second dose after 2 months, you will get it.
Exploring how we can be able to access some of these other vaccines as well.
Kwa upande wao, magavana wamepongeza hatua ya Rais Uhuru Kenyatta kufungua uchumi, huku wakiwataka Wakenya kutii maagizo yaliyowekwa kudhibiti korona.
Some places of worship and matatu sectors continue to disregard the COVID-19 guidelines. In this regard, the county government, through the Joint Intergovernmental Emergency Response Committees, will strictly enforce the rules of wearing masks, social distance and washing of hands.